Dozen Selection.
Irani imesema imemnyonga mtuhumiwa mwingine aliyetiwa hatiani kutokana na vurugu kwenye maandamano yanayopinga utawala wa Kiislamu wa nchi hiyo. Vyombo vya habari nchini Irani vinasema Majidreza Rahnavard alitiwa hatiani kwa kuwaua maafisa wawili wa usalama na pia amekutwa na kosa la kutangaza vita dhidi ya Mungu ambalo adhabu yake ni kifo kwa sheria za Iran. Rahnavard amenyongwa chini ya mwezi mmoja tangu aliposhukiwa kufanya mauaji hayo kwa kutumia kisu. Makundi ya haki za binadamu yanasema watuhumiwa wengine kadhaa waliotiwa nguvuni na vyombo vya dola wanakabiliwa na hatia kama hiyo. Irani itatekeleza hukumu ya kwanza ya aina hiyo kwa wanaohusika na maandamano wiki iliyopita baada ya kumnyonga Mohsen Shekari mwenye umri wa miaka 23. Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya walikutana juzi Jumatatu kujadili hukumu hiyo. Walitazamia kutangaza vikwazo zaidi dhidi ya utawala wa Iran, ambapo Iran imesema imemnyonga mtuhumiwa mwingine aliyetiwa hatiani kutokana na vurugu kwenye maandamano yanayopinga utawala wa Kiislamu wa nchi hiyo ya Iran. Haya ni matukio mbalimbali kutoka pande zote za dunia. Mimi naitwa mbunge wa mchongo KB Kaniki Browns, endelea kusubscribe.